Mbona unakaa maskani ya auni namba 11 chafu kikosi cha mizinga wachafuaji vipi? Unakaa hapo kwa auni, hapo anakaa auni magesta, magantamu. Poa. Wewe shemeji unaita madharau kukalia iko. Alafu hapo nakaa chama ni hapo katikati. Ushanielewa? Akili zetu ndimu ujue muda wote tunachafuka. Ah, sema shida yako. Sema shida yako.
We ni muhuni au unawaektea tu wenzio hapo kwa maskani?
Poa. Shemeji unaita madharau wewe namba 11 machafuzi muda wote tunachafuka hapo akili zetu ndimu. Wewe kaza ondoka hapo usiniletee madharau shemeji ujue.
Ushakuona unakuja maskani kwenu hapa? Ilibidi ujiulize kwa nini kaja. Inabidi ujiulize kwa nini nimekuja. Ninaposema wewe ni muhuni au naektea wenzio, ni kumaanisha kuna uwezekano umehusisha demu wako. Taratibu. Nimekuja hapa kwa jambo hili. Alafu nipo serious au nione Razaki na demu wako wana mahusiano.
Ngojea.
Oish.
Oya wewe msilatozi.
Oya vipi mwanangu? Oya hapo mwanangu lasi. Mwanangu anasema bisho kila siku mwanangu anatengeneza zake nywele. Mwanangu bisho.
Ah we chafu yangu hawa watoto. Oya we namba 11 msimamo yani.
Ah.
Oya namba ya kigeni yani namba haijulikani na mtu yoyote yani namba chafu. Oya we vipi wewe? Wewe unasema utozi hapa? Wewe hatukai matozi hapa.
Sawa baridi mwanangu unaongea sana. Mwanangu tena mimi nani umepasha mjuu ile misabufa.
Wewe tulia, hatuimbi taarabu sisi wauni, yani misimamo. Oya namba 11 misimamo, sema taarabu zako.
Mimi wangu nimetoka bado elimu ananiletea session. Haelewi wala nini. Kila nikielekeza nini kwa mazingira bado. Kwa nini nimetoka mtaani kwake, imbisha imbisha na wewe mwelekeza na nini mazingira yote, lakini bado mimi hajanielewa hata kidogo.
We nini na wewe? Yaani mtoto nini wewe? Ule mtoto wa kike. Unajua kwe muuni. Unakuwa santamu unakuwa shorokani. Yaani unakuwa muuni shorokani. Unabembeleza bembeleza. Wewe vipi wewe?
Sasa kuchikuchio time nishafanya kila kitu. Yaani wewe usharukani nilofanya mimi leo, yaani nimejimaliza. Kama kulia nimelia machozi nimejeza kisani, lakini mchumba bado hajanielewa. Au sio?
Ah, storyization mwana.
Yaani mimi nimeongea sana, nimemaliza maneno yote. Lakini mchumba hataki kunielewa hata kidogo. Asikila mwazini wala la mnadi swala. Ah, wewe kwa mfano imagine mchumba wako sababu mchumba
Ndio.
anakufuma na mchumba wangu mimi bili. Wewe ungechukua nani gani? Hatua gani?
Na sasa mwanangu hapo mimi ni chalale yani. Mchumba wangu, tunajua mchumba wangu ni fumani, yaani wewe nyankolo tunamalizana kinyankolo, yani nakanda. Nakanda nikata kunua yani. Tunamalizana hivyo yani. Kibaria yani.
Wewe mkandabili, sijui.
Kanaitia ushamba sasa kwa mpenzi wangu, mimi nataka niharibike kwa mpenzi wangu, ananipa utamu. Wewe vipi wewe? Sema wewe kindege malaya mwanangu. Yaani wewe kindege malaya.
Sikiliza, siongee sana mwanangu Side. Sema nini hapa nyapa? Mimi kuna mzigo mwanangu nataka nikauchukue. Tena mzigo wa uhakika.
So bongo shiti, usichukue bongo shiti mwanangu. Mimi bongo shiti mimi sielewi ujue kichwani kwangu yani. Sio nielewe.
Oya mwanangu, mimi nataka bongo shit hapa.
Ah, mna mwanangu mchongo ngaa mwanangu lazima zige ngaa za kibabe hapa.
Sikiliza wanao. Mimi mwenyewe nalitaga ile ya ukweli yenyewe imesimama.
Sema sadali nenda kachukue mali.
Ngoja mimi nilete kazi hapa muone.
Sema wewe kidege malaya, punguza kidege chako iko. Wengine utakutana na uni wanakanda kunua. Atakuwa tukutetei, yani sio watoto wa 20. Kwa watoto wa 20 machafu chafu. Sasa tufagiliwa chumba wewe. Wewe vipi wewe? Wanangu yule mtoto yule mtoto kidege malaya mwanangu. Yaani niwaambieni kweli, yaani yule kidege malaya kazungua kwa chura yake. Mantu kajole. Mantu kajole. Ah.
Kibuyu, shida nini?
Hizo dharau unazileta. Mimi nakuta tangu kule mamtu shida nini sasa? Chai nini hapa?
Kwa hiyo unavyonifanyia mimi umependa, si ndio? Unavyonizalisha mtaani huko. Kukaba wewe. Mwizi wewe, kila kitu wewe. Na isitoshe sasa hivi huchagui mtu mzima, mtoto mpaka wazee. Baba una nini wewe?
Wewe unajua mtu mimi maisha yangu ya kufosi, unajua maisha yangu ya kuzangaa zangaa mtaani, unajua ile namba 11 nganga kibuyu kasuka, unajua ile mimi namba 11 inasimama nganga hatugawanyiki yani, unajua itike
Kibuyu, nimekuvumilia sana. Huna nyumba, huna kiwanja, huna gari, alafu nakupenda sana kupitiliza. Sasa hivi baba, sasa imetosha. Ninavyokuambia mwanzo mwisho, nikikutana mimi na wewe, kila mtu kona yake, tusisumbuane. Nimekuvumilia, imetosha.
mamtu we. Ah, mamtu we. Mamtu. Ah, sio kweli bwana, la. Sio kweli, unaleta pigo hizo bwana, sio kweli bwana. Pigo za kuachana nini? Wewe hapa aachi mtu hapa namba 11 amesimama maiti kibuyu, yani ni namba, yani mtaa wote mimi ile panya napaga mita wewe. Niache kizembe zembe. Wewe mimi siachiki ujue. Tafanya chochote yani. Barida. Barida, yani unaniletea ali mapenzi na shemeji. Unaongea haya kweli au unasikiliza maneno ya kuambiwa?
Ndio maana nilikuuliza ulishawahi kuniona hapa? Ndio pointi yangu ni hiyo, imenitoa huko nyumbani kwetu wewe mpaka hapa kuja kukupa taarifa hiyo tu kwamba demu wako kama umrizishi anakuja kwa mtu wangu. Sasa kabla sijamvuruga umkanye mara tatu, ya nne nafuata mimi. Hapa sijakunja nditi, ila nikikunja demu wako na mchakato mtoto mchwari. Sawa eh?
Mamtu Kajoli. Mamtu. Mamtu. Kwa hiyo mimi nakuita hapa, kumbe wewe upo na mimi kabisa.
Baba, tumekuja saa ngapi?
Yaani mimi nimekuja sasa hivi hapa. Yaani nimekaa sana, ninaongea sana taarabu na kuimbia nyimbo. Unaelewa? Yaani kumbe mtu una mawazo. Unakaa huko unawaza mbali kabisa, anawaza nini? Haya niambie.
Ndio niko mbali kwa kweli. Hapa ndipo nawaza, baba mwenye nyumba kesho natakiwa nitoe kodi. Leo penyewe umeme zamu yangu, maji zamu yangu. Hapa ndipo sielewi, kichwa kinawaka moto. Sijui nasaidia vipi mwenzangu.
Yaani kijumba hiki cha urithi mtu wangu Kajoli, ile mapenzi ya kihindi, yani unavyokukubali mtu wangu tabi. Mimi unaona ile nyumba? Ili nyumba langu nzuri. Hilo bovu. Pia mtu mimi yote nazingatia. Yaani usiwache. Yaani yote nazingatia. Nakupa 300,000 yote. Afu mimi wananikwambia sasa, nataka nikupe 200,000. Unaona? 100,000 nikae nayo mimi. Lakini kwa sababu una vipengele, hamna shida. Nakupa 300,000 yako. Alafu unazingatia mambo ya humo ndoo yote ndani, kulipia miezi 10, miezi 30, unajua mwenyewe.
Hata wewe kibuyu na 200,000 wapi na wapi? Kwa kazi gani ulionayo? Au ndo kwenda kukaba watu kuletea hela za wizi? Mimi nishakwambia mambo siyataki. Kama kuna michongo mingine hapo sawa, ila kama ni hayo naomba uniache tu.
Wewe hizo dharau unazileta. Wa mimi dharau hizo mimi sipendi. Alafu mimi nishakwambiaga hiyo michongo ya kuniambia mimi wewe nimeiba sijui nini. Wewe unajua mimi hiyo 300,000 nilipatia vipi? Wewe mimi nitoka kwenye jumba la urithi. Kuna mshamba na mdai miezi mitatu hajanilipa. Sasa leo kakaa sana. Miezi mitatu ndo ananilipa 300,000 yangu. Sasa unaniletea pigo gani kama hizo? Hizo dharau.
Haya basi, samahani mpenzi. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa najua ni yale mambo yako yale yale ya kila siku. Ndio maana nikawaibua kama ni hivyo basi hamna shida.
Da. Ujue nauma, ujue kuna maneno nakwambia mara ujue mama mtu wangu namzingatia, ujue haya madharau, ujue analeta. Hela zake nitamnyosha, ujue nitamkanda, ujue mtoto, ujue. Analeta ile mazoea, analeta ile usela, au sio? Analeta usela kwangu, ujue mimi namba 11 mimi machafuzi. Au sio? Ujue mapenzi yanauma, ujue. Yaani apige vote, apige vote, asipige moyo wangu yani.
Mbona umekaa nje? Ingia ndani.
Niingie ndani. Alafu kwa kuna kuniambia tumatishi rafiki yako. Nimefuata sana, nige sana niondoke.
Ah.
Nimefuata sana sana.
Ah. Hasa unaondoka kweli?
Nimefuata sana. Sina muda mchafu.
Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Malengo ya mahusiano yetu ni nini?
Nahitaji ufike mbali.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ila Nurukani, kuna kitu nataka nikwambie.
Iko kitu kiwe cha heri, kisiwe cha shari.
Sio kitu cha shari. Mimi ni mjamzito.
Umesemaje wewe?
Mbona unanifokea hivyo?
Wewe unataka kuchezea hisia zangu kwa sababu unaona hapa kwetu kuna mali, si ndio? Eh? Kuna nyumba nzuri, ndio maana nataka uje kwetu, si ndio?
Alafu je, sija kutegemea kama utaniambia hivyo. Mimi nimekuja kukwambia hivi, mimi nina nyumba yako. Sija kufuata nyumba yenu. Sawa?
Usitaki unichanganye kichwa changu. Nakuomba ondoke sasa hivi.
Unanifukuza?
Ndio. Ina maana unachoongea unaelewa?
Siondoki mpaka unipe jibu kamili ya ujauzito.
Haya, ondoka sasa hivi. Hebu nenda. Nenda. Hivi familia ikoje? Inataka kuniona mimi mjinga, sina akili. Ngoja nitawaonyesha, maana wataka kunivuruga kichwa changu.
Kakaki, hizi siku mbili zote ulikuwa wapi?
Kwani umenihitaji?
Mpaka nakutafuta huko nakuja kijijini kwenu. Sio leo tu, jana, juzi, siku nyingi sijakuona.
Mimi kama unavyojua kwenye harakati zangu.
Au bado unauza bangi?
Habari za bangi zimekujaje tena?
Kwa sababu mimi nakujua.
Yaani sikiliza basi. Mimi nenda kwenye point.
Sasa nianzie wapi? Maana
Vipi? Kuna tatizo?
Razaki, Zaki ni mjamzito.
Yes. Hebu ongeza sauti kidogo.
Nina mimba. Tena hii mimba hii sio ya mtu mwingine yeyote, yako moja kwa moja.
Inawezekana vipi?
Wewe uko chizi nini? Na mzamii inawezekana vipi? Ile mipinduko kule yuko vipi? Mpaka na mimba inawezekana vipi kupatikana?
Lakini mimi sipo tayari kujua hilo swala.
Umesemaje?
Sipo tayari kuhusu hiyo mimba. Sijajipanga kuwa baba kwa sasa hivi.
Usiniambie hivyo. Haipo kwako, ipo kwangu. Yaani ukinikataa wewe, mimi ndo naumia na napata madhara.
Bili, mimi nachoomba tu hiyo mimba mpelekee tu mtu yoyote, sio mimi.
Razaki, una akili sawa sawa wewe?
Naomba unisikilize na naomba unielewe. Sihitaji mimba kwa sasa hivi, wala sihitaji mtoto kwa sasa hivi. Nadhani mmenielewa. Sitaki kusikia tena kelele zako, na wala tena usinifuate wala kuja maskani kuhusu hiyo mimba. Nadhani mmenielewa.
Razaki. Razaki.
Fanyaje? Habari yako? Mimi ni mjamzito. Sawa.
Hey, we Bili. Ah, shoga yangu. Mbona unapendeza hivyo ndugu wangu? Wapi hiyo? Sinaongea na wewe Bilgea, wapi hiyo? Au ndo mwenye mimba kakubali mimba yake, kaanza kuhudumia saa hizi unaanza kudamshi. Sinaongea na wewe. Unaita jeuri? No. Umekimbilia mji kwa pupa babu we. Shakutia mimba janja mjini fanya masiani. Naambiwa mkija da mje mpate kilichowaleta. Dharau tu. Na wewe hapo jeuri zako mwisho wake leba. Pumbavu wewe. Mtoto jeuri kama nini bwana? Subiri mamako aje.
Au sio? Aha. Yaani leo tunaonana mwanangu. Yaani macho macho yani. Mimi na wewe macho macho. Yaani wewe unatembea na chimami wangu mama Kajoli au sio? Unaita madharau au sio? Unachukulia second break au sio? Unachukulia taarabu au sio? Unaimba imba nyumbani yani ile unatamba tamba mtaa kwangu unasikia? Wewe kwa demu gani pa nikuchukulie mimi? Ule utumbo wako si ndio? Oa hii kiuni yani tunazima ngoma ni kiuni tunamalizana. Mimi na wewe macho macho tunamalizana mimi na wewe. Yaani kiuni na kukatilia hapa hapa. Yaani wewe mtoto wa mama tu yani nakuonesha unyama.
We Nuru. Nuru kani. Nimekuja hapa nataka nijue ile mimba ya Bilgea ni ya kwako au ya yule mweusi kama tope la Ruvu?
Ina maana kumbe tulikuwa wawili, si ndio hivyo?
Sasa hapo sichokelewa kitu gani? Nimekuuliza ile mimba ya Bilgea ni ya kwako au ya yule mwenzio cheusi? Nijibu.
Ndio maana mdogo wako alikuwa ananichanganya sana kichwa yani. Eh? Nishakwambia sana, huyu mdogo wako huyu ananichanganya sana kichwa huyu mdogo wako. Kumbe alitutenga tukawa tuko wawili.
Sasa wewe kuhusu kuelewana na Bilgea mimi nanihusu nini? Wakati mnatongozana nilikuwepo? Wewe nisikilize. Usijitie mnazo. Nijibu, nataka swali, jibu hilo la swali nilokuuliza. Ile mimba ya Bilgea ya kwako au ya yule mwenzio cheusi?
Yaani naona nyinyi hapo sasa hivi mnataka kuniongezea majukumu, si ndio hivyo? Eti. Eh? Mdogo wako huko kaenda kujazwa mimba na mtu mwingine, alafu nataka kuletea mimi, si ndio hivyo? Mimi toka nimeanza naye mahusiano nilikuwa natumia kinga, nilikuwa siendi kavu kavu. Sijui umenielewa hapo?
Baba, hiyo naijua hiyo. Upo? Hiyo naijua.
Ndio wenyewe mnatia wanafunzi mimba afu mnasema sio zenu. Nisikilize wewe. Ile mimba kama yako utalea, unataka utaki. Alafu kwa kijumba gani? Choo chenyewe kinadondoka muda wote kile. Ovyo.
Hivi hawa wanatakia nini? Eh? Kuna kitu. Nimeshawachoka hawa. Sasa itabidi nikawahamishe. Wamezidi hawa. Hawa. Dawa ya kujiponya tena.
Kibuyu. Kuna nini tena?
Bwana wako huyo. Bwana wako la zake au sio? Unatembea naye unaleta mimi madharau au sio? Unatembea unamwita chimami sijui chibabi sijui nani. Oa we, usiniletee dharau ujue. Usiniletee dharau kwa sababu unatembea naye au sio? Unatembea naye unaleta dharau. Mimi muuni ujue, mimi nakuzingatia ujue, usiniletee pigoma hizo bwana. So unaona wana nakupenda sana ile unaona madharau ama hivyo. Mimi sipendi bwana. Mimi sipendi bwana mama mtu ujue. Mimi sipendi bwana.
Kwa Kibuyu una uhakika gani kama mimi natembea naye? Mtaa mzima huu hakuna mwanaume anayetembea naye zaidi ya wewe. Ah, sasa na ameshakuachia ngeo sasa. Ndio leo unayataka. Kwani Kibuyu wewe unapenda ugomvi muda wote? Mimi nitakuzuia achana na hayo mambo, hutaki kunisikia. Ah, yasiwe mengi. Naomba niingie ndani nikabadilishe nguo nikupeleke hospitali.
Mama Kajoli, mimi sitaki chochote kusikia kwako. Bora tu niondoke zangu tu nijijenge. Mimi yani sitaki chochote, mimi nitaenda kujitibia mbele kwa mbele huko. Bora tu niondoke zangu bwana.
We Kibuyu wewe. Naomba unisikilize. Nimeshakwambia naingia ndani kubadilisha nguo twende hospitali. Sasa kama wewe mwanaume kweli, sio hiyo miguu yako uende.
Mama mtu Kajoli. Yaani yule mtoto yule. Yaani unatembea tembea naye mtoto mimi sijapenda ujue, alafu na kwa madharau ama hayo. Yaani unatembea tembea yule naye yule mtoto mimi yani mimi bado hujaisha. Ewa nitamuonesha umwamba zaidi ya hapa. Yaani nitamuonesha umwamba zaidi ya hapa, mimi namba 11.
Kibuyu mpenzi wangu, unaona gani kama mimi natembea naye? Umetukuta au umetufuma labda tumesimama sehemu ukasema kweli mimi natoka naye. Mambo ya kuzushwa, mambo ya watu umeyasikia huko tayari ushavaa gandi. Hayo umeenda kupigana sasa hivi, ameshakutoa hapo na ngeo huyo. Tunafanyaje? Alafu pia mpenzi wangu, mbona umempa Jelo mimba mimi sijaongea? Umeona mimi nimeenda kukabana naye mashati? Si nimekaa kimya nikajituliza.
Sema asemayo hapo ujue.
Basi sawa mpenzi wangu. Naomba tuachane na maneno ya watu. Maana mtaani hapa kila mtu anafahamu Jelo ana mimba yako. Ila mimi sijachukulia, sijaweka ndo ile sana, nimepotezea na maisha yanaendelea. Nachokuomba naomba uache kupigana na watu maana hakuna uhakika wowote.
Yaani kanaita dharau, mimi bado hujaisha. Yaani kiuni mimi yani bado hujaisha. Na kuhusu Jelo mimi yani hata sina mpango naye. Sina mawazo naye mama mtu wangu. Mimi nakupenda wewe tu. Yaani wewe ndo ile Kajoli. Wewe ndo ile mwindi wangu wa kusini. Unajua? Love love mabaiti nini, mimi kwako mimi ndo nakupenda muni. Mimi sipendi dharau bwana.
Kuomba sana. Ah, twende nyumbani.
Poa.
Bili. Bili. Sasa hizi nakusalimia Bili.
Hiyo salamu yako nikikupa napata bei gani?
Yaani unapata bei gani kivipi? Nisija kwa sharia. Nilichofuata mimi ni mzigo wangu.
Mzigo gani?
Nimefuata damu yangu
Damu ipi?
iliyokuwa tumboni.
Hivyo una akili sawa sawa? Umetimia kabisa?
Licha haya yote kuyafanya, unapata na ujasiri wa kuja mpaka nyumbani kwetu. Isitoshe unaongea upuuzi wako. Unajielewa wewe?
Lakini Bili, hebu nisikilize basi hata kidogo. Achana na yote yaliyotokea. Yaliyotokea acha yapite.
Naomba tuondoke. Nimesemaje? Naomba uondoke. Kama kuondoka neno hulielewi, toka.
Bili, basi nisikilize hata kidogo.
Sasa nisikilize. Kwa sababu nakufahamu tu kistaarabu. Naomba tu uende baba. La sivyo nitakupigia kelele ya mwizi hapa, alafu upigwe na mimi pia nakuchangia. Kwa bora tuende kistaarabu, nenda tu. Usiniambie hivyo. Haipo kwako, ipo kwangu. Yaani wewe mia na mia na
Bili, mimi nachoomba. Mimba tu yoyote sio mimi.
Harakati. Hayo mambo gani sasa unaleta hayo? Mambo ya kutishana tishana sasa hivi. Mimi najua mzee hapo.
Kibuyu, usiku wote huu unaenda wapi?
Tupigane simu bwana. Unakujaje mama ng'ombe bwana? Tupigane simu. Mama mtu vipi? Upo wapi? Au unatoka utoki? Sasa unakujaje mama hivyo? Mimi najua mzee jana anakuja kukamatwa sasa hivi hapo. Nantisha bwana.
Kibuyu, naomba unijibu swali langu. Unaenda wapi usiku wote huu?
Naenda hapo kwa Mange hapo kuchukua ile unga hapo nisonge nini na kidagaa changu na vinyanya hivi nipige nile.
Kibuyu, nataka kunifanya mimi mtoto mdogo. Toka lini wewe umeanza kupika?
Yaani mimi kijukuu cha mtume tena nikipika tena inakuwa dhambi. Mimi kijukuu cha mtume wewe nionea bure. Ni leo kupika tu ibilisi yangu kanipaka kupika tena dhambi. Jamani.
Kibuyu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Huu muda nafahamu kabisa ni muda wa kwenda huko. Sasa nimefika hapa. Hamna kwenda sehemu yoyote. Mambo ya kupika si mambo ya kununua nini nitamwagiza mtu. Kila kitu leo nitamaliza mimi mwenyewe. Aya, twende ndani.
Basi hata maondo ngoja ngachukua hata sije.
Kibuyu, twende ndani. Twende ndani.
Una hata
Leo hamna kutoka. Twende ndani.
Unaweza kweli.
Naomba twende ndani. Twende.
Bwana zako. Haya wewe vipi? Umekuja kama ushuzi ndio nini?
Unasemaje?
Kwani ugomvi? Hivi kumbe unakuwa na wazimu wewe. Mimi na wewe tuna ugomvi?
Nisikilize Tishi. Wewe ndo sababu ya Bili kunikatalia mimi kunipa ile mimba. Usitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Mimba? Mimba gani?
Haujui kama Bili ana mimba, si ndio?
Shida sio kama sijui kama Bili ana mimba. Ila hapo kwenye mimba yako ndo sijui.
Sasa ile mimba ya Bili ni ya kwangu.
Nisikilize wewe. Bili ana mimba lakini sio yako.
Ile mimba ni ya kwangu na kile kiumbe changu. Nishamwambia mara kadhaa kuhusu ile mimba. Hataki kunielewa hata kidogo. Najua wewe ndo sababu.
Sio yako. Ha? Una shida na watoto? Wanawake wameisha. Mimba sio yako, ina mwenyewe. Upo?
Mwenyewe.
Habari ndio hiyo.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndiyo chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo. Naua bila uoga, malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, sisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na lewa mapombe, tamaa inaniunguza, kivipi nipone, eti nisikone.
Nilikuwa sikujificha kula, kumbe chaka langu ni pombe. Sasa nimekuwa amani, penzi likiona pombe.
Ah, Jelo. Ndio umefikia huko? Hivi unajua kama mtoto wa kike wewe? Unakunywa sana pombe, upunguza basi. Ah!
Sasa yaani mnavyoniona hapa, mimi hapa nilipo nina furaha
Furaha gani hiyo na ufanyia unakunywa pombe na unajua kabisa ni mtoto wa kike na ni bado mdogo. Eh? Hatari kwa afya yako unajua. Utazeeka ukiwa na umri mdogo Jelo. Kwa hiyo kwa hivyo. Hivi hata kula unakula kweli wewe?
nishakula. Sasa nataka nikwambie kitu hichi na ukielewe, ukielewe. Mimi furaha yangu aliyenifanya nikanywa pombe ni Kibuyu.
Kibuyu huyu huyu mvuta bangi, kibuyu huyu huyu mwizi kibaka au kibuyu gani?
Ya huyo huyo. Sasa nataka nikwambie mimi nina mimba yake.
Asiyejua mtaa mzima kama wewe Jelo ni mgumu. Licha ya umbea wako wote ni nani? Hebu acha bwana. Masuala ya mimba achana nayo. Najua huwezi kuwa na mimba.
Sasa naona unielewi, hatusikilizani. Siku nikikaa sawa, nitakwambia niliyokwambia hapa kwamba nina mimba ya Kibuyu. Anyway, mimi ngoja niende. Nadhani hatuelewani. Nilikuwa sikujificha kwa kumbe chaka langu ni hapa. Sasa nimekuwa mama.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndiyo chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza, kivipi nipone, eti nisikone. Tatizo so mimi, tatizo nayoona mikasa mikosi, mauaji yamejaa mikasa mikosi, ushirikina umalaya, mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli, mikasa mikosi, mikasa mikosi.
Nyie wanaume mkoje? Kwa hiyo Kibuyu ndio umeamua kuniharibia maisha yangu? Umeamua. Anyway, Kibuyu, kuna kitu nataka nikwambie na wewe ujue, maana nikijiwekeza kama mkopo nitashindwa. Kibuyu, nina mimba yako, umenielewa? Nina alafu wanaume wote wa huu mtaa wa Ngoma wote wamenishinda, maskini, bosi, wenye magari wamenishindwa. Yaani nimeshindikana, yaani nimeshindwa, sijui nimeshindikana, sijajua. Sasa wewe umekuja kunipa mimba, wewe mbakaji. Sasa basi, patafakari kwa utanielewa. Naenda. Kibuyu, nina mimba yako.
Tish, naomba vyombo vioshe.
Hivyo vyombo mama vilikuwepo wapi?
Ndani, sitaki maswali. Utaosha vyombo. Usinichanganye. Usinichanganye kabisa. Nimekuja hapa nilichotarajia sicho. Nimekuta mkiwa mjamzito. Na wewe unaanza kunichanganya kuhusu vyombo, sitaki kuchanganywa kabisa, nikwambieni. Nilichotegemea sicho. Mpaka mmeona tulikokuwa kwenye nyumba kule tumefukuzwa kama mbwa.
Sasa mama, mimi nimekuuliza kuhusu vyombo tu. Masuala ya nyumba hapa na haya mambo mlaumu mwanao. Mambo ya mimba sio mimi.
Nimekwambia msinichanganye. Msinichanganye kabisa. Na baba yuko kwa.
Sasa kosa langu nini? Hata katakabizia. Sasa nawe kama unaona uelewi kurudi kijijini. Gari yake ah. Nisikilize wewe. Makelele na lawama za mamako humu ndani nimezichoka. Sasa nisikilize mdogo wangu. Hebu naomba niambie tu kweli. Hiyo mimba ni ya nani? Maana sasa humu ndani hapaliki, hapanyweki, ukilala ukiamka mimba Bilgea.
Basi. Mimba? Tish. Ukweli wa mdogo wako mkiwa unaujua? Kumbe mnanichanganya tu huko ndani mnanificha. Hivi kwa nini mnanisumbua watoto nyinyi? Yaani kuwazaa nyinyi watoto wawili wa kike ndio mnanifanyia hivi? Angalau ningezaa hata mtoto wa kiume labda. Kwa hiyo naombeni mjadili. Mjadili, mwambizane na mkija mnipe jibu la kuhusu hiyo mimba. Si mtaniua bure.
Kibuyu. Kibuyu. Oya, kibuyu, kibuyu.
Vipi mwanangu?
Kama sawa. Ah, nipange.
Mwanangu. Asikia mwanangu unaumwa.
Wewe una taarifa unapata wapi? Alafu ndo unaita taarabu yani kwenye kipande changu yani. Wewe mwambie wewe mtoto yani. Wewe mpaka iishi yani. Yaani mpaka mwisho uonekane. Wewe unamuona wewe mtoto anatembea na chimami wangu Kajoli, ushanielewa? Alafu wewe mtoto yani bado iishi, yani bado hajaisha. Ushanielewa? Mimi namaliza mwisho. Ushanielewa? Alafu mimi nakanda funua yani huyo mtoto. Yaani hajaisha hii mwanangu. Oa, yani mwambie kabisa, yani kikutana macho macho, yani macho macho, mimi nakata funua naua. Ushanielewa? Yaani naua. Oa, mimi msela ujue, mimi msela afu nazingatia vangu ujue, afu analeta madharau. Wewe kwenye mazingira ya kiuni mimi nganga kasuka. Unaposi kumweka mtu nyuma, ushanielewa? Oa, mimi nakilimisha wewe mtoto. Afu mambo ya taarabu mimi sipendi. Afu ujue mimi sio mwanao ujue. Ushanielewa? Usiniambie taarabu hapo.
Yaani mwanangu, mimi ndio nafanya ubaya lakini fresh nimeflash.
Na fresh nikasema ngoja nimetoka huko, nikasema ngoja nipitie mwanangu nani? Mwanangu Kibuyu nikamuone, nasikia zake kampiga nini, nikasema ngoja nikamuone. Ndio maana nimetoka huko nikaja nikapitia hapa.
Sema unatisha mwanangu. Sema ile kitekeli mwanangu.
Mimi ngoja niende zangu maana niko na harakati zangu hapa.
Barida takutana maskani mwanangu.
Poa poa.
Sawa, unatisha. Sema mtoto yaani anapenda auni, ujue nimsilimisha mtoto ni mkaba ujue huyu. Lakini bado tu hajakoma na anasanzia kwa auni.
Bili, sitotamani tena uendelee tena kulia kwenye haya maisha. Nachohitaji unigee damu yangu. Kumbuka hiyo ni damu yangu. Mimi nitakuwa mtu ambaye wa kulilia damu yangu mpaka lini? Iko ni kiumbe changu. Utaendelea kunikatalia mpaka lini? Na hiyo ni damu yangu Bili. Basi nikabidhi. Nahitaji nikilee, nikihudumie, ili akija duniani ajue kabisa naye ana baba. Mimi nadhani umenielewa. Ila kumbuka iko ni kiumbe changu.
Mdogo wangu, unajutia nini na wakati umechagua maisha ya kulea mtoto bila baba? Na usiniambie sauti uliyokuwa naisikia hapa ni ala zake. Na itabidi ukumbuke wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa mdogo wangu umekimbilia ukubwa. Hilo umelitafuta mwenyewe kwa kupaparikia mambo. Maji ushavulia nguo, sharti uyaoge. Si unanielewa?
Dada, tafadhali sana. Wewe sina hata muda ya kuongea. Nachokuomba kitu kimoja tu, naomba tu nipunguzie ukali wa maneno. Haya maneno yako mimi yananiumiza.
Sawa, kama nikupunguzia ukali wa maneno. Mimi naingia ndani. Naomba uje ulale. Si unanielewa? Maana haya ndio maisha uliyochagua. Haina haja ya kujutia.
Sichezi na mtu yoyote. Mimi nilishajimaliza. Sitaki shobo na mtu. Mimi nilishajimaliza. Sasa hapa nikishapiga, nimepiga mikondo yangu kisha yaani niachane nayo, maana atanitoa wewe. Unajua eh?
Dada samahani,
Bila samahani,
naomba kuuliza hii njia inatoka stendi?
hii njia ulikotoka na hii unayoelekea zote zinaenda stendi. Umesikia?
Mimi nilikuwa naulizia huku. Huku nilipotoka huku magari hamna, ndio maana nakuulizia huku inatoka stendi. Manake jana sisi usiku ndio tumehamia hapa. Kwa hiyo mimi ni mgeni, sipajui, ndio maana nimeamua kukuuliza dada.
Dada, mimi sikuchanganyi. Umeona? Sikuchanganyi. Ila nataka nikuelezee kitu kimoja. Mimi huu mtaa, mimi naitwa Msomsonda Jelo, mbea mkubwa wa hapa Tuangoma. Ukiulizia tu Msomsonda Jelo anaishi wapi, watakuleta kwangu. Sasa anyway, nilikuwa nakuona wewe ni mgeni kwenye macho yangu, nilikuwa nataka nikuhadithie hata kidogo tu huu mtaa ukoje. Kuna kivulana hivi kinaitwa Kibuyu. Umeona? Huyo Kibuyu anaiba, anachanganya watu, yaani liko lipo tu hovyo hovyo. Umeona? Ukienda hivi tu ukakutana naye mwenye mandevu mandevu, utakuja kumfahamu kama huyo ni Kibuyu. Umeona? Sasa mimi ndio amenitia mimba mimi Jelo. Sasa hivi sina maisha, kashaniharibia maisha yangu yote. Nashinda na kunywa pombe, siku nyingine sili. Umeona? Sasa kama utakuwa unahitaji umbea wangu wowote, kata kona, nenda kwa mama Asumani, ndio mimi nanywa pombe, utakuja kunipata. Umeelewa?
Dada, haya mambo unaniambia mimi hayanihusu. Kwanza huyo mtu unaniambia mimi simjui wala simtambui. Na kama nilivyokuambia mimi ni mgeni hapa. Nilikuwa tunakuomba unielekeze hii njia inatoka au haitoki. Kama huwezi mimi niondoke.
Ah, samahani. Huku mimi nilikuwa nakuongopea ili nikwambie matatizo yangu. Sasa basi, hapa binadamu kila mtu kuelezeana shida zake. Wewe nenda hivi, ukienda hivi utakata kona, utaenda hivi pale utaiona barabara, ndio utanyosha stendi. Ila dada, ukikutana naye kuwa makini, hii dunia ikashaoza. Kuwa makini dada yangu, mimi mwenyewe nimeshaisha, ndio maana naona na kunywa kunywa hovyo hovyo. Bye.
Ikiwa binti yangu
Abe.
nimekufuata huku nje kuhusu ile swala letu la kijijini, kuhusu kutoa, kuhusu mikoba na kukabidhi.
Hivi mama, kabisa nimekutoka kule kijijini nimekuja huku mjini, nijua labda nitaishi kwa amani, ila bado nilichokikimbia kule huku sitaja makelele. Yaani in short tu mimi sitoi chochote.
Mimi najua jeuri umeziachia kijijini, kumbe umekuja nazo hadi huku mjini, na kilichonileta ni wewe, na bora umepata hiyo mimba. Ulivyoteketeza watu kule kijijini utegemea nini? Si utegemea ulipe? Inabidi utoe kivyovyote kile.
Mama, unajisikia unachokiongea? Eti ni bora umepata hiyo mimba. Mimi kupambana kwangu kuilea mpaka ilipofikia hapa, wewe ulikuwa hata hujui mimba nimeipataje na hujui mimi nimepitia masaibu gani na hii mimba. Wewe kirahisi rahisi tu eti bora umepata mimba tukaitoe kafara. Mama, mimi mimba yangu mimi ndio yaani toe kwenye kafara zako wewe ambao mimi sihusiki. Utanisamee tu mama yangu. Yaani mimba siitoi na siitoi na chama sema na msimamo wangu mimi mimba siitoi.
Mama, nimekuita hapa kuna kitu nataka tuzungumze. Kitu gani? Kiachana na mambo yote tunaoongea humu ndani, tunabishana kuhusu mimba ya Bilgea, nyumba tunakaa sasa hivi, haya yote tuyaache. Kuna kitu hapa kati mimi sikielewi kati yako wewe na Bilgea. Ulivyokuwa huko shamba, Bili hapa nilikuwa nikiongea na wewe. Nikisema nimpe yeye simu hataki. Wewe ukiniambia nimsalimie Bili, nikimpa maagizo yako hataki.
Umekuja hapa kila siku mnazozana, mna mazungumzo ambayo siyaelewi yanazungumzika kwa ajili gani. Yaani najaribu kuyaelewa lakini siyaelewi. Naomba tu niambie kuna kitu gani hapa mpaka Bili anakuwa mjeuri kiasi hicho?
Kwanza kabisa sio Bili, ni Mkiwa. Mkiwa ni jeuri. Mwanangu Mkiwa,
Mama nimechoka.
umetoka mwanangu, pole.
Nimepoa. Alafu mama, kila siku nasema hilo jina la Mkiwa mimi silitaki, niite tu Biligea tosha. Hilo jina la Mkiwa silipendi na unalijua.
Jina hilo tangia zamani ndio ulipewa jina hilo mwanangu, na pia Mkiwa lina maana yake. Hili Bili limekuja ukubwani. Mwanangu Mkiwa, wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, wenzako kina Salma kila nani washaolewa na kila kitu unakijua wewe. Kwa hiyo mwanangu, inabidi uolewe.
Sawa? Kwenye swala la kuolewa, kina Salma, kina nani hao wote wameolewa. Lakini hakuna hata maendeleo yoyote walioleta hapa kijijini. Ila mimi nina ndoto zangu, nikienda mjini nitafanya kazi, nitakuletea pesa, nitabadilisha hata maisha yetu. Hao wengine waliolewa kijijini, achana nao, mimi nina ndoto zangu.
Mjini unafuata nini? Dada yako kaondoka miaka 5 iliyopita, anakuja hapa kijijini, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Wewe unaondoka mjini na wewe unataka mimi nibaki na nani hapa?
Mama, kama dada aliondoka miaka 5 iliyopita na hajaleta maendeleo, huyu akili alikuwa hana na alikuwa hana ndoto. Huenda tu alifuatisha mkumbo. Ila mimi na ndoto zangu na ninakuahidi nikienda mjini nitakaporudi hapa nina kila kitu. Kwa hata usijali.
Kila kitu unakijua mwanangu, shakuelekeza. Mjini unaenda kufanya nini?
Alafu mama, unaongea sana. Mama hatumalizi, mimi nakuacha.
Kwa hiyo mimi naongea sana. Yaani wewe mtoto nimekushindwa. Nimekushindwa. Dada yako kaondoka, umebaki wewe. Nimebaki sasa hivi unataka unikimbie. Nimechoka, nimekuchoka, sijui mtoto gani una tabia gani hata sielewi. Mkiwa, hebu lete hiyo chai bwana, mihogo inakauka huko.
Be,
Mpaka upigiwe makelele.
Mama, hii miogo na hivi viazi. Umepikia jiko lile lile siku zote au yaani leo natoka vizuri.
Mwanangu, jiko lile lile. Kwani kijijini kuna jiko jingine zaidi ya jiko la kuni?
Sawa, nimedamsha.
Mwanangu Mkiwa, unakumbuka mazungumzo tuliongea jana?
Mama, nakumbuka. Lakini sasa usitarajie ninavyokaa kimya hivi. Mimi nimesema hivi, kuolewa sitaki. Tena hasa huko kijijini. Ndoto zangu mimi ni kwenda mjini kubadilisha maisha yetu hapa nyumbani. Au naridhika na hichi kijumba chako cha udongo?
Hivi wewe mwanangu, unaweza kuolewa tu basi? Ukumbuki kuhusu mikoba?
Ish.
Umelisahau?
Wewe. Hapa mama, naomba tu uniache. Unipige uniue. Unisime kwa bako. Mwenyewe hapo ulipo unakauka. Hujioni huruma mtu mzima unakauka afu na mimi ndo kanishiriki bako. Sitaki.
Mkiwa, nakauka mimi.
Usahau jioni.
Sasa mikoba utaichukua, nitakukabidhi. Na wewe utakauka kama ninavyokauka mimi.
Ah, mama wewe hapana kwa kweli. Mimi mikoba yako. Kwani mama wewe ni swali. Unaona watoto wangapi?
Kwa hiyo
Aya, mlifisho binti yako mkubwa. Mimi sitaki.
binti mkubwa mwache hangaike, mikoba imekuchagua wewe. Mkiwa iwe isiwe, lazima mikoba nikukabidhi wewe.
Mama, kwani lazima ukitaka hii cheni hiyo kwa amani? Masuala ya mikoba yako hapa itoe. La sivyo nitasusa na nitaondoka. Na unanijua.
Yaani utaitaka, utake usitake, mikoba unayo.
Ah, basi uniletee mwenyewe sasa.
Unaona kiburi chako? Unaona?
Oh, Mkiwa, mambo.
Nafikiri huyo alokuelekeza kwamba mimi naitwa Mkiwa amekosea sana. Mimi siitwi Mkiwa, naitwa Bilgea.
Lakini hilo ndo jina ambalo mimi niloelekezwa hapa kijijini na watu wote wanajua kwamba unaitwa Mkiwa.
Kaka, samahani, siitwi Mkiwa, naitwa Bilgea.
Okay, sawa. Lakini tuachane na hayo. Vipi kuhusu ombi langu?
Ombi gani?
Nilikwambia kwamba nahitaji kuoa.
Kwa hiyo huo ndio maelekezo uje unioe mimi? Mpaka nilete. Hivi kujenga unaweza kunioa mimi wewe? Jiangalie tu. Kusimama mwenyewe hapo huwezi, napepesuka na upepo huu wa kijijini. Alafu nipeleke dau ulivyokuwa kishua hivi. Kanitest, mimi nataka aka. Kama una kitu cha kuniambia niambie, kama kuhusu mimi nataka niondoke.
Sawa, ila mimi najua matamanio yako sana kwenda mjini. Na mimi ukizingatia mjini kule na kila kitu, na itakuwa njia rahisi ambayo wewe kufika mjini. Naomba nikubalie.
Sawa. Wewe alikwambia kwamba mimi nataka kwenda mjini kwa njia ya Korani? Kweli mimi mjini nataka kwenda vizuri tu. Tena napatamani leo kesho. Lakini sio niolewe ndo niende huko. Ah ah. Nataka niende kwa njia yangu mwenyewe, kwa kujiamini kwangu. Likinikuta linikute mwenyewe. Sio niende nikipata tatizo niseme kwa sababu niliolewa na mtu fulani ndio hivi. Ah ah. Wewe mwenyewe tu hapo umelegea. Alafu kunipeleka mimi mjini ndio kuniuza wewe. Ah, ishaga hapo hapo.
Biligea. Bili. Na wanawake muda mwingine wanapoteza bahati hivi hivi. Sawa.
Hivi shoga yangu Najma, zile ndoto za kwenda mjini bado unazo tu?
Ndoto za kwenda mjini ninazo na sitoacha kwenda. Yaani mjini mpaka nihakikishe nimeenda.
Sasa unachokifuata mjini na kijijini kipo. Kama unafuata wanaume na kijijini wapo. Sasa kwa mjini unakufuata nini shoga yangu? Kama hela mjini wanazo na huku wanazo. Unachokifuata shoga yangu kitu gani huko mjini?
Nafuata sasampa.
Sasa shoga yangu za sasampa uliwapa wewe? Sasa kama unafuata sasampa shoga yangu, kwani wanaume vijijini sasampa hawana? Fanya kazi upate hela. Unachoenda kutegemea cha bwana ndugu yangu utakufa maskini.
Mimi hata kama nisipotegemea cha bwana, mjini kuna kazi, kuna biashara kibao nitafanya.
Basi sawa, kama unataka kwenda mjini wewe nenda. Ila mimi huko ndoto hizo bado. Lakini shoga yangu utakuja kuwa kama queen wa kijiji.
Kwa slay queen gani? Ana nini alichonizidi mimi?
Maana mwenzako kashatafutiwa mume anataka kwenda kuolewa, aondoke zake mjini. Wewe sasa unajifanya una ndoto za kwenda mjini shoga yangu. Hapa ndio utazikiwa hapa hapa.
Kwa bwana gani? Bwana mwenyewe sikatafutia hapa kijijini.
Mwanaume ndio huyo huyo, ni nyamazi mwenyewe anakuja.
Shogangu, maliza nikutushe tuondoke.
Sawa.
Wewe Najma. Hivi shoga yangu, pale nimeona peke yangu au nawe umeona?
Kitu gani?
Shoga yako kilimo cha kisimani. Mbona tabia tunakutana naye huko?
Kwani wewe unamjui? Kalisi yuko kwa mama yake wewe.
Kwani mamake alikuwa mchawi?
Sasa unauliza jibu au swali?
Shoga yangu, kijiji kishaanza kutamaki. Sasa hapa kilichobaki kila mmoja ataanza kuuawa. Kapata huyu, bora aondoke huko mjini kupumzika. Shoga yangu tuondoke. Yupo pale amekaa. Kwa hiyo hawa wananizoea hivi eh? Na hii wanijui vizuri. Sasa subiri, nitaonyesha. Mama, mbona umesimama mlangoni?
Hujui ulichokifanya? Mkiwa hujui ulichokifanya? Nimekuambia nini na umefanya nini?
Mama, kwani kuna nini?
Nilivyokabidhi mikoba nimekuelekeza hivyo. Kwa nini umetumia nguvu kubwa?
Mama, kivipi?
Kivipi? Umetumia nguvu kubwa na nguvu hiyo inahitaji utoe, gharama yake ni mtoto.
Mama, mtoto tena?
Mkiwa, hizi gharama utazilipa wewe. Na gharama hizo ni mtoto. Na watoto mimi sina watoto wengi, na watoto wawili tu. Sasa nisikilize, na hizo gharama utazilipa wewe, sio mimi.
Haya na mama nilikuwa si hatari. Sasa hivi na mimi nitaweza kukauka kama ulivyokauka wewe. Sogea hapa. Sogea hapa. Sio na wasiwasi. Fanya chochote. Sogea hapa. Hivi binti, unashikilia kijiji kidogo? Sio kuona, sio kutia machoni, si ndio binti eh? Haya. Leo nimekuweka kwenye macho yangu. Haya mawili. Unakimbilia?
Mkiwa.
Akwe. Koma. Mimi siitwi mkiwa, sawa eh? Mimi siitwi mkiwa. Ukitaka kuniuzi, niite hilo jina, tutagombana.
Jina langu Bilbili, nafikiri unalifahamu. Kuna la kusema?
Bilgea, mimi sijasema chochote kweli, nakwambia sijasema chochote mimi.
Kwa hiyo ulifikiri utakavyoongea ongea vyote sitavisikia, si ndio? Au ulifikiri utakavyoongea nitakuwa sivisikii, au nikishavisikia nitanyamaza tu? Mimi sio mjinga, sawa? Kwa hiyo kitakachokukuta usinilaumu, sawa binti? Sawa? Zawadi itakuwa special kwenye maisha yako, sawa? Sawa. Bilgea, koso yetu ni gani? Koso yetu ni gani? Ah, nacheka mimi.
Wewe tena shoga yangu. Haya mchana mchana yote hii shida nini? Kuna shida gani saa hizi mchana hii? Watu tumelala saa hizi tumejipumzikia majumbani kwetu. Wewe tena wanakuja hapa wanaanza kuongea kwa ishara. Mimi naelewa kitu gani? Siku zote ndio tunaongeaga hivyo. Jamani na sikuelewi mimi. Sasa unaongea hivi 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 kitu gani? Vidole vinafanya nini? Sauti toka. Sasa ukiongea kwa ishara mimi sikuelewi. Cha kufanya. Twende ndani ukaniandikie kwenye karatasi. Alafu mimi nitasoma. Labda hapo nitakuelewa. Karibu. Shoga yangu Nadia. Mwenyewe umeona, tumeenda mpaka kina Mkiwa hatujamkuta. Na hata hivyo hatujui ameelekea wapi na mama yake ndio kama hivyo haipo. Na hata yule mama yake angekuwepo, sijui angetusaidia nini. Mimi naona cha kukuomba uende nyumbani ukapumzike. Na mimi niingie ndani nipumzike. Alafu kesho au kesho kutwa tuanze kumtafuta Mkiwa popote tutakapomuona. Maana hatujui ameelekea wapi. At least tungejua alipo tungemfuata huko. Sawa. Basi sawa. Ila uko njiani uwe makini na ukimuona usisite kuja kuniambia. Kweli shoga yangu hapatikani. Maana hili ni balaa. Haya, acha tuone kinachojiri.
Dada, tangia umenisimamisha hapa sikuoni ukiongea kitu chochote.
Nimeduaa kwa sababu nakuona kijana mzuri unaenda kuzama kwenye dimbwi zito la mapenzi kwa mdada anayeleta matatizo hapa kijijini.
Unamaanisha nini? Au niondoke?
Utaelewa muda ukifika, muda bado.
Dada, sikuelewi au niondoke?
Huwezi ukaondoka, ngoja nikwambie ukweli. Maana huyo mwanamke unayetamba naye hapa kijijini unaitaka kwenda kumuoa, anageza watu mabubu hapa kijijini. Kwa hiyo jiandae naye kuwa bubu au kilema.
Nitakuamini vipi? Kwa sababu unazungumza tu, nijui nimetokea wapi. Unazungumza tu kuhusu mkiwa.
Kwani wewe hujaona wanawake wazuri hapa kijijini kote ukamwona yule mkiwa? Kama hujawaona, sema watu wakutafutie. Usikurupuke kakaangu, haya ni maisha na huku kijijini.
Sawa, wazuri wapo, lakini nimempenda yeye.
Na kama unakuja kumuoa huyo mkiwa hapa kijijini, unampeleka huko mjini, jiandae, matatizo yatakukuta. Mimi simo muda huu na familia yako. Kwa hiyo kama aliweza kuwageuza watu kuwa bubu, na wewe jiandae kuwa bubu au kilema na huko mjini unapompeleka.
Odi.
Wewe shababa kijiji, umefuata nini hapa? Ehe, haya una shida gani mpaka nyumbani?
Samahani, naomba nijitambulishe kwanza kwa sababu mara ya kwanza haikuwa rahisi kujitambulisha. Mimi naitwa Selemani. Ukipenda lakini utaniita Selebei. Yale maneno unaniambia siku ile nahisi yana ukweli ndani yake. Ndio maana nimekuja wakati huu hapa. Nahitaji kujua yana ukweli gani ndani yake.
Oh, kwa shida yako ni kujua kweli. Basi ngoja nikwambie. Huo ukweli unaotaka kujua wewe nipo hivi. Huyo unayemwita mkiwa au huyo unayemwita mke wako mtarajiwa amemgeza kuwa bubu rafiki yangu.
Unamaanisha kuwa mkiwa ni mchawi?
Hilo sio swali, hilo ni jibu. Kuna kingine unataka kujua?
Hapana, hicho ndio kilichonileta. Lakini ninahitaji kumjua zaidi.
Oho. Basi nadhani ukweli ushaupata.
Hakuna mtu akunipa msaada zaidi ya wewe.
Unaweza ukaenda, maana kakaangu akirudi hapa kuna shida nyingine itatokea. Toka!
Nikutakie mchana mwema.
Kutiana nuksi tu mchana mchana yote.
Mkiwa. We, hivi wewe mara ngapi mimi sitaki kutamkiwa? Unajisaulisha?
Bigea. Samahani. Nilikuja hapa kwa jambo moja tu. Jambo lenyewe ni kumwombea rafiki yangu msamaha.
Wewe kama nani yake?
Mimi ni rafiki yake tu wa karibu. Kwa hiyo nilikuja hapa kumwombea msamaha kwa yote alikufanyia.
Yaani sio rafiki tu. Hata angekuwa ndugu yangu, nikimwona Serena nampiga chini.
Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila mtu anatenda kosa. Na kutenda kosa sio kurudia kosa.
Usiseme yule, sema sisi. Kwa sababu naye pia ulikuwepo. Au alikuwa anaongea peke yake yule? Si mlikuwa wawili mkaa mnajiachia, mkanidabua. Kiko wapi? Mbio za sakafuni sio kingoni. Leo mnakuja kuomba msamaha. Na ile jambo lompata yeye hala hala, jihadhari na wewe maana na kuona unakuja na moto.
Ni sawa na mimi nipo, sijakataa. Lakini yeye mwenzangu ndiye ana matatizo.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu umsamehe.
Na neno lima sana. Weka mkono kwenye mdomo. Fumbua.
Shadia, Bilgea,
Bilgea, asante sana, umetusaidia, maana rafiki yangu alikuwa hawezi hata kuongea. Kwa hilo tunakushukuru sana, hatutarudia tena.
Bilgea, nisamehe rafiki yangu, nisamehe, sitakuja kurudia tena. Nisamehe Bilgea, nafurahi sauti yangu imerudi.
Sasa nisikilizeni nyinyi marafiki, kuanzia dakika hii na zinapoendelea, sitaki jina langu. Haya, potea.
Lakini
Dada, potea.
Mkiwa, njoo. Naenda kisimani. Naomba ufanye usafi, ufagie, uoshe vyombo. Na hao marafiki zako leo ni zamu yao, watakuja hapa. Naomba usiende popote. Umenielewa?
Sawa mama.
Haya.
Mkiwa! Wewe Mkiwa, njoo nitue. Mkiwa!
Ndio wenyewe. Mkiwa hata sielewi. Mkiwa! Mkiwa! Huyu mtoto kaenda wapi? Vitu vyake havipo, begi silioni. Sio mtu wa kijijini jeuri. Fanya kazi hataki. Nenda kisimani hataki. Yeye kazi kukaa na mashoga zake hadi usiku wa manane ndo anakuja kukugongea. Mpaka akaamua kunikimbia kuja mjini. Kwa hiyo hawezi kunisikiliza chochote, sijajua wewe alivyokuja hapa naishije. Hebu ngoja kwanza nipigiwa simu na shoga yangu kutoka kijijini, kaja kumwona mwanae huku mjini. Kaniambia niende nikamsalimie mara moja, halafu nitarudi. Nikija nitakuelezea. Lakini sina cha kuelezea zaidi ya hicho. Bili jeuri ni jeuri kupitiliza. Kwa hiyo hamna la zaidi ya hilo. Ngoja niende, nikija nitakuelezea vizuri.
Mimi mwenyewe nilikuwa jeuri, lakini sijai kuwa na chuki kama hizo nilizokuwa nazo. Familia kiboko.
Wewe bibi. Ah, wapi hiyo maana tokea muondoka asubuhi ndio unarudi saa hizi kiguna njia.
Niko huko kwenye mizunguko yangu. Alafu sasa na taarifa hizi
Mbili.
mbaya kwenu, nzuri kwangu. Taarifa ya kwanza, mwenye mimba kaikubali, alafu yupo na tunatamba naye.
Upo. Huyu mimba kumbe ana nini?
Mwenye mimba yupo na kaikubali. Hilo la kwanza. Jambo la pili, amesemaje? Nikaishi kwake, nikiangalia tu kule maisha mazuri kuliko hata hapa.
Kwa huku kuna maisha mazuri kuliko haya.
Dadishi!
Hadi huko.
Datishi. Hivi familia yenu nyie mkoje? Kwa hiyo mmeamua kuwanyima hao wanaume mimba. Raha zake wala anaukana. Unachekesha. Mmeamua kuwapa watu wengine wasioichovya chovya. Ewe, mama yako angejua hiyo mimba kwamba haina mtu yoyote, angekoma.
Wewe. Wewe. Hivi mtoto kuna shida gani? Yaani tumehama huko Madongo kumsweke, tumekuja huko bado upo tu. Yaani wewe ni kipikipiki posta. Sasa ngoja nikwambie. Ole wako uliosikia hapa, uende ukasambaza. Ulioyasikia hapa yaache hapa hapa. Si unanielewa?
Nakuelewa. Mimi ngoja niondoke, nitatunza aka kakichwa kangu kana mambo ko. Kuna mengine sijayaongea, kuna mengine siyakumbuki, kuna mengine nimeyaficha. Yaani hapo sielewi. Sasa mimi ngoja niende, ila nagotogele.
Ah! Mtoto asopitwa na jambo huyu. Sio kama analalaga huyu.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, sisiti kugawa mwili, kichwani mazonge nalewa mapombe, tamaa inaniunguza, kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayaona, mikasa mikosi, mauaji yamejaa, mikasa mikosi, ushirikina umalaya, mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli, mikasa mikosi, mikasa mikosi, ushirikina, mikasa mikosi, mikasa mikosi, na ndugu kukatana,